Nimekuoza Suad Salah Muhammad kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake ambao ni baba yake huyo hapa, kwa mahari muliosikizana.
Naam, nimekubali kumwoa Suad Salah Muhammad kwa mahari tuliosikizana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Mara nyingi tukisimama huwa tufuata amri ya wazee wetu, lakini leo nimesimama hapa kwa minajili ya kufuata amri ya vijana wetu. Bimaana nimeamrishwa nisimame nitoe nasaha hii kupitia vijana wetu, mmoja wapo ikiwa ni bwana harusi mwenyewe. Kwa hivyo nikasema itakuwa si sawa tukiamrishwa na mashehe wetu na wazee wetu, tuko tayari kusimama kutoa nasaha na kufuata amri, lakini vijana wetu wakitutaka kufanya jambo la kheri tuwavune, itakuwa si sawa. Ndipo maana nimesimama, pamoja na kuwa Ilikuwa si katika ratiba yangu kusimama. Ndugu zangu Waislamu, ya kuyasema ni yale yale ambayo twayasema kila siku, ya kwamba kuhusu jahazi hili la ndoa, yoyote ambaye ataka furaha au ataka raha, hususan katika mabarobaro, wale ambao bado hawajaingia katika jahazi hili, basi ikiwa kweli wataka raha, basi ni muingie katika jahazi hili la ndoa. Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yeye ndiye aliyetufahamisha hivyo, ya kwa ukiingia katika jahazi hili ndio ushapata saada katika moyo wako, ushapata furaha. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu na miujiza yake ni kule Mwenyezi Mungu kutuumbia sisi azwaja wake au mbea mbili. Tukisema mbea tuamaanisha ya kwamba ya kuwa kimoja kati ya viwili hivi hakiwezi kutosheka mpaka kichanganyikane na kingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia ya kuwa miongoni mwa alama zake ni yeye kutuumbia sisi azwaja wake ama mbea, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu kwa wake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu baada ya sisi kuingia katika jahazi hilo mawaddatan, mapenzi, wa rahma, na kuhurumiana. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini hilo ni alama na ni muujiza kwa yule mwenye kufikiria, yule ambaye hana fikra ya tadabbur, kuzingatia aya za Mwenyezi Mungu, kuzingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu, basi ataona kuwa jambo la kuoa halina tofauti na mtu kwenda guest, halina tofauti na mtu kuzini. Lakini ukiangalia aya za Mwenyezi Mungu vizuri na ukifikiria utendakazi wake Mwenyezi Mungu, namna ya ndoa inavyotoa matunda baada ya kuoana, ikawa ni sababu ya wewe kumjua ni yupi mtoto wako ambaye aweza kukurithi na ni yupi yule ambaye hakuweza kulifanya hili la ndoa, ambaye ana watoto lakini hawawezi kumrithi. Sasa kwa yule mwenye kuyafikiria haya ataona kwa kweli hii ndoa ni katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi. Lakini ndugu zangu Waislamu, wa bila akhasi mabarobaro, hususan bwana harusi wetu wa leo ambaye wewe ni mmoja katika wale ambao umetaka nikupe nasaha, twasema ya kwamba hili jahazi la ndoa ambalo ukiingia ndani yake utasafiri vizuri na raha na upepo, si jahazi au si ndoa yoyote. Inawezekana mtu akaingia katika jahazi hili na asiipate hiyo raha. Kwa hivyo tutasema ya kwamba jahazi la ndoa ambalo ukiingia utapata raha ni ile ndoa kama ndoa, akawa yule bwana harusi ama yule mume alioingia katika ndoa kama ile akasimama imara kuhakikisha ataweza kutekeleza hukuki zote zile ambazo ametakiwa zitekeleze kwa mke wake, na mke naye kama mke akasimama imara kuhakikisha ameweza kutekeleza haki zote zile ambazo ametakiwa azitekeleze kwa mumewe. Sasa ndoa ya kisampuli namna hii, ndoa ya kutekelezeana huquq, akawa mume anajitahidi kumtekelezea haki mke wake na mke anajitahidi kumtekelezea haki mume wake. Sasa ndoa hii ndio ndoa ambayo kwamba inatoa matunda mazuri, ndio ndoa ambayo kwamba kunapatikana sukun, ndio ndoa ambayo inapatikana raha ndani yake. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yetu hii ya leo iwe ni ndoa hii ambayo kwamba tumezungumzia ya kutekelezeana hukuki na kuhurumiana na kupendana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina imani kuwa nimeweza kufuata amri ya vijana wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه العذاب الأليم، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ومن الأحاديث الشريفة الكريمة قوله عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Fauz Said Saad.
Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikane kwa wema, na ikitokea sababu ya kuachana iwe ni kwa wema.
Naam.
Fauz Said Saad.
Naam.
Nimekuoza Suad Salah Muhammad kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake ambao ni baba yake huyo hapa, kwa mahari mulio sikizana.
Naam, nimekubali kumwoa Suad Salah Muhammad kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuoza, barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair. Inshallah utakuja kuona mabadiliko kabisa ukiingia hivi, kuanzia hivi sasa utakuja kuona nur. Kwa hivyo inshallah hii nur saidiana nayo inshallah, isije ikakutoka ndani ya ndoa inshallah. Kwa hivyo inshallah tutakupigia fali nzuri, na inshallah umeingia katika jahazi kama hili utakuja kuona nuru inshallah. Na wote wale ambao kwamba wako njiani tuwaambia mkiingia katika jahazi hili basi mujue ni nuru. Assalamu alaykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka min abduka nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'idhuka ma sta'adhaka min abduka nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa anta musta'an wa 'alaika al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir, takbir, takbir.
Kwa dakika moja mbili inshallah, kungoja uandazi umalizike, tutakuwa tukimtumbuiza bwana harusi inshallah. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso halifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie karima. Tajal arusi hashima, tumswalie karima.
تاج العروس هشيما, tumsalie karima. تاج العروس هشيما, محمد نور جema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema.
Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumsalie karima. Tajal arusi hashima. Tashkuran.
Sallu ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wenye harusi kwa upande wa mume na kwa upande wa mke, shukran, jazakumullahu alkhair. Na kahawa iko nje.
Bismillah. Mabrukin, mabrukin. Lazima ni vizuri. Huu panga kwanza mwekeni.
Panga weke hapo basi. Simamisha hapo.
Asije katupiga nao.
Simamisha, simamisha hapo.
Sijaka usahau.
Huwezi kusahau.
Huyo ndio shehe wangu sasa.
Ufuata nyayo basi. Inshallah.
Nasema ile Ahmad endelea.
Mabruk bwana.
Iko sawa?
Ahlan, ahlan.
Ulifurahisha bwana.
Kabisa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.